Hey, ladies and gentlemen, kwenye Evening Light leo niko na Walter Chilambo. I say I feel so blessed, eh? Kwa sababu leo niko na mtumishi ndani ya Evening Light. Hi Walter.
Hi, hi, good.
Au tunasalimiana vipi?
Vyovyote sisi salamu yetu ni Bwana Yesu asifiwe.
Oh, amen.
Amen.
Karibu kwenye Evening Light.
Asante sana, nashukuru.
Okay. Walter, wakati unaingia uliniambia kwamba huwa unajisikia roho inakuuma sana ukikanyaga Clouds. Why?
Da kweli roho huwa inaniuma sana. Unajua hapa ndo nyumbani. Kwanza hapa hii ndo place pekee ambao mimi imenikuza kimziki na nimejifunza vingi sana kupitia Clouds na ilinipa platform kubwa sana hata ma event makubwa, ma fiesta, manini kipindi hicho nafanya Bongo Flava. Lakini pia vipindi vya Lotena, sio XXL, Jahazi, vyote nishai kufanya interview ambazo zilinifanya kukua sana. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho nikifikaga hapa Clouds namkumbukaga marehemu Boss Ruge. Yaani ni mtu ambaye ndo nilivyotoka kwenye mashindano alinichukua pale THT. Akawa ananilea, ananifundisha, ananipa target za kufanya, mziki gani nifanye. Hata nyimbo yangu ya kwanza Siachi ni yeye ndo alipropose itoke. So nikijaga hapa nakumbukaga yani kuna picha zinakuja kichwani nyingi, unaona alikuwa akiniita ofisini, Walter uko fresh, hebu mwambie fulani akupe bahasha yako pale. Yaani kwa sababu yani kuna vitu fulani unakumbuka, moyo unauma, unaona da say yani nyumbani hapa. Yaani kuna namna unasikia raha ukiwa umefika nyumbani.
Okay.
Yeah.
Walter, umekuwa ukishinda sana au umekaa sana na wasanii wa Bongo Flava. Hii haiathiri chochote kwenye utumishi wako?
Ni sawa sana kusema kwamba inaniathiri labda kuishi na watu mtaani. Kwa sababu kama mimi nimekuja huku nimeokoka, alafu then nikasema niache marafiki kwa sababu wanafanya Bongo Flava. Hiyo sidhani kama ni kitu kizuri kwa sababu sipasi kuwatenga. Wanapasa kuona maisha yangu ya utumishi na vile venye niko serious, na wao wanaweza kuchukua kitu angalau viwili vitatu kwenye maisha yangu kwamba kumbe mwenzetu alikuwa very serious kwenye hii issue. So yani sionagi hatari mimi kuwa na marafiki yao, na ndo marafiki zangu wengi ungejua.
Mpaka sasa umeinspire wangapi?
Wako wengi, wako wengi. Alafu nikwambie tu mashabiki zangu wako wengi sana kwenye hii sekta. Yaani wako wengi sana nikwambie tu. Kwa hiyo watu wangu wa Bongo Flava wengi yani wananitumiaga clip, wengine wananiambia, uta mwanangu da tumesikia ngoma mzee kali sana. Yaani unaona kabisa wanakupa moyo, unaona kabisa da kumbe ndugu zangu wana appreciate kile ambacho nakifanya.
Okay, mpaka sasa hivi umeandika nyimbo ngapi za Jux?
Nyingi, ni nyingi, ziko ni nyingi sana. Siwezi kusema kwa list kwa sababu zingine unakuta tunasaidiana, zingine ameniletea baiko nusu, zingine nitakiwa niongezee. Kwa hiyo nikianza kucount hapa ni nyingi sana.
Wewe umeandika nyimbo za dunia.
Sio za dunia, sisi tunaishi wapi? Mimi niko mbinguni hapa mshikaji wangu.
Anamaanisha nyimbo ambazo yani haziko kwenye wokovu.
Sasa kuna wakati niliacha pia. Kwa hiyo si kwamba naandika kila siku, yani nakaa naye naandika, hapana. Yule ni rafiki yangu wa karibu, so anapokuwa anataka nimsaidie kitu na namsupport. Lakini sio kwamba anakaa saa hizi ninaweza kukaa 100% nimekaa nyimbo gani? Iitwaje kiuno au? Hapana. So nimesha stop, tunakaa tunaongea biashara, tunafanya vitu vingine kama wimbo wetu mpya wa Success. So ndio hicho kitu ambacho mimi nakitafuta. So umeona mimi ndio nimemleta kwangu. Sio yeye amenipeleka kwenye Bongo Flava, ni mimi nimemleta kwangu. Hiyo ndio nguvu ya Mungu ndio tufanya hapa.
Huwezi jua, unaweza ukaenda kule.
Miaka 7 saizi wamenishawishi wengi na ningekuwa nisharudi, lakini sasa ndugu yangu kunitoa sehemu ambayo Mungu ameniweka mwenyewe, hiyo ufanye kazi sana.
Okay. Success inafanya vizuri na nikiangalia EP yako ina nyimbo 7. Kwa nini Success?
Kwanza inaitwa I'm Blessed, unaona?
Yes.
Nimewaka mwanangu.
Bless.
Yeah, so success haikuwepo kwenye plan. Kwanza haikuwepo kabisa kwenye EP. Ilikuwa wimbo mmoja unaitwa Hujawahi Niangusha. Ni hatari sana, ndio kuna wimbo ulikuwepo huo. So nikampelekea Jux, ni rafiki yangu, nikamwambia bana, hebu sikiza EP yangu, unaonaje ndugu yangu, mjini tunaenda hapa ama vipi? Akasikiliza akasema dai iko poa sana mwanangu. Kuna wazo moja nishai kumpaga kitambo, akaniambia vipi leo wazo letu tunalifanyaje? Nikamwambia sasa unataka kujoin? Sasa mwanangu EP inaendaje mimi sipo? Nikamwambia kwa hiyo uko poa? Akasema hey fresh tu. Tukaanza, idea ilitokea hapo. Wakati nimempelekea asikilize, so tukapata mawazo ya kutoa Success. Huwezi amini siku hiyo hiyo nilivyompa hilo wazo tulitafuta watu wa magitaa, producer Fox Made It alikuwepo pale. Tukaanza kucreate studio wimbo wa Success. Na hatimaye umekuja kuwa mkubwa. Kwa hiyo tukautoa wimbo mmoja kwenye EP na tukaingiza Success.
Mmeshuti wapi kule?
Kigamboni, sijui kunaitwaje, sio madirectors unajua mbombo zao za kutafuta location. Ni mbali, ukifika Kigamboni darajani kwenda kule ni kama kilomita 8. Ni parefu kidogo. So ndo tumeshutia kule vizuri, mazingira safi, na mengine tumeshutia hapa town Kijitonyama hapa, sehemu za makao shile ni hapo tu wapi Rose Garden nyuma huku. Sijui ni wapi kuna, lakini ni hapa hapa town tumeshutia, hatujasafiri mkoani.
Uliwahi kusikika ukisema kwamba mziki wa gospel sio mrahisi, ni mgumu. Unakuwa na maana gani ukisema hivyo?
Sio mrahisi kwa sababu kwanza huku hakuna uongo uongo. Yaani ukiwa muongo muongo utaonekana tu, kwa sababu huku vitu vinaenda kiroho sana na vitu vinahitaji umjue Mungu, vinahitaji ulijue neno la Mungu. Ya kwa huku huwezi kucreate maisha ya Yesu. Yaani siwezi mimi nikaanza kukaa nikaanza kucreate yani Yesu hapa alitembea, alimpa Musa avuke nini niseme maji ya bahari, ehe, alafu fimbo tena akaweka na begani tena. Yaani huwezi kudanganya. Kwa hiyo lazima uongee kitu reality, maisha ya Yesu Kristo ambayo ni ya kweli. Kwenye Bongo Flava naweza nikatungia chochote kile. Yaani huku ni uongo uongo ili mziki uende, tunahitaji maskendo, tunahitaji kiki, tunahitaji figisu figisu nyingi, wengine ndo wanaenda mileage kabisa, wanaenda vijijini kabisa, watu wawe sawa, wawe na nyota nzuri, unajua zile. Ya, so huku hayo mambo hayahitaji. Huku inahitaji madhabahu ya Yesu Kristo ya Mungu, uende kanisani, uwe na wachungaji, uwe unaabudu mahali, uwe unapenda ibada, uwe unapenda neno la Mungu ili uweze kumuelezea vizuri kwa watu.
Okay, kwa hiyo Walter, mpaka sasa hivi umeshamsamehe babako?
Kumsamehe babangu yani
Maana what nilisikia ni kwamba wewe na baba yako hamna ukaribu sana, na wewe ni mtumishi. Ushamsamehe babako
100%. Mi babangu nampenda sana. Babangu nampenda sana, he's a good man na ni baba ambaye anatambua uwepo wa mimi hapa.
kwa sasa hivi?
Sio kwa sasa hivi, ni muda mrefu. Yaani mimi nilikuwa ninaongelea vitu vya zamani. Yaani niliongelea vitu ambavyo vilikwisha kupita muda mrefu. Yaani ni vitu ambavyo yani mimi nimekuwa hivyo, lakini ni vitu vilishapita, mimi mtu mzima sasa. Alafu pia huwezi kumuescape baba. Baba ni baba, unajua atabaki kuwa baba. Na ukiwa na watu wote wawili na ukiwaheshimu na kuwapenda, pia hata unapata miaka mingi na heri duniani.
Alikwambia nini?
Kwenye nini?
Yaani kipindi anakuja kukufuata, maana nafahamu umelelewa na mama tu, shule, mama, ada, kila kitu. Sasa yeye alipokuja kwenye maisha yako, ni alikuja hivi karibuni wakati umeanza kusikika au kabla?
Oya, acha mambo ya familia yangu. Hamna, no, yani no, mimi naona tu alitumia hekima kama mzazi basi na ikawa vizuri. So mambo mengine sijui alikujaje, sijui alifanya nini, hapana. Mimi nafikiri yule ni mzazi na nampenda sana na najua ananipenda popote alipo, so sidhani kama natakiwa kwanza kumuelezea alikujaje sijui nini, hapana, hapana. Yule ni babangu kwanza, yani yule, yani wale ndo miungu wetu wa duniani, unajua. Ya, so siwezi nikaanza kumuexpose hapa kwa ajili ya.
Sio kwa ubaya, nimekuuliza kwa sababu yupo mtu ambaye atakutana na interview ambayo nimekutana nayo mimi, atahitaji kusikia mwendelezo wa kile ambacho ulikiongea.
Huyo naye atakuwa tu naye ni mbea.
Kitu cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza na wanaokutazama sasa hivi kupitia Clouds E?
Kwanza nashukuru sana, lakini kitu cha mwisho ni kwamba nawapenda sana watu wote ambao wananifuatilia. I'm Blessed EP na nyimbo 7 ambazo ni kali sana, nafikiri watu wameona, lakini kuna nyimbo zingine mule pia video zake zinakuja. Na kwanza nawashukuru sana watu wamepokea kwa ukubwa, sikutarajia kama itakuwa hivi. Unajua gospel huku kukaa kwenye matrending makubwa makubwa Tanzania nzima hii, ndugu yangu, ukienda na nchi za watu unajikuta tena kwenye trending. Ndugu yangu, hiyo yote ni nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo that means nimefanya kitu ambacho kimeenda kugusa mioyo ya watu. So mimi ninawashukuru sana sana kwa hicho kitu ambacho wanakifanya. Zaidi ni waendelee kunifollow na kusubscribe kwenye YouTube yangu, kushare na kucomment, lakini Instagram page Walter Chilambo TZ, TikTok Walter Chilambo, Facebook na page zingine zote natumia jina langu. So otherwise tumpende tu Mungu, tuokoke jamani, tuokoke. Cha muhimu ni kuokoka, kumpokea Yesu Kristo na kumpa maisha. Mimi ni kijana, niko hapa lakini namtumikia Mungu na naiona faida ya kukaa mikononi mwa Mungu, madhabahuni kwa Mungu, kanisani, naona faida kubwa sana. Yes.
Thank you.
Amen.